Wakati joto la uchaguzi likiendelea kupanda, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wateule wengine wamewekwa njia panda kuhusu matarajio ya baadaye ili kugombea ubunge na kuendelea na nafasi zao. Wakuu hao na wateule wengine mbalimbali huchukuliwa kuwa watumishi wa umma, hutakiwa kuomba likizo bila ya malipo ya miezi mitatu kujaribu bahati zao. Wakishindwa huweza kurudi tena kazini, lakini wengine hutaka kutumia nafasi za uteule kutengeneza mazingira ya kuchaguliwa baadaye. Lakini Rais Magufuli amewaonya dhidi ya vitendo hivyo, akionyesha bayana kuwa alitengua uteuzi wa viongozi watatu mkoani Arusha kutokana na uchu wa madaraka na kugombana. Rais John Pombe Magufuli alisema hayo katika hafla ya kuwaapisha viongozi wa mkoa wa Arusha na wilaya ya Morogoro iliyofanyika jana Ikulu jijini Dar es Salaam, wanaoshika nafasi za viongozi walioteuliwa wiki iliyopita. Viongozi walioapishwa jana na Mheshimiwa Rais ni Idi Kimanta ambaye anakuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Kimanta naye aliapishwa. Kenani Kihongosi naye aliapishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Arusha na Dr. John Pima ambaye anakuwa mkurugenzi wa jiji hilo. Pia mkuu wa mkoa wa Morogoro Lowassa Sanare alimwapisha Bakari Msurwa kuwa mkuu wa wilaya ya Morogoro kuchukua nafasi ya Regina Chonjo ambaye amestaafu. Viongozi ambao uteuzi wao umetenguliwa ni Mrisho Gambo aliyekuwa viongozi ambao uteuzi wao umetenguliwa ni Mrisho Gambo ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, Gabriel Dakaro aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Arusha na Maulid Madeni aliyekuwa mkurugenzi wa jiji la Arusha. Rais Dr. John Pombe Magufuli alisema anafahamu kuwa Pima alikuwa na mpango wa kwenda kumtoa Joseph Kasheku maarufu kama jina la Msukuma katika jimbo la Geita vijijini, lakini akaamua kumteua Arusha ili kama ana nia ya dhati ya kwenda huko na aende. Gambo ambaye amekuwa akitajwa kuwa ana nia ya kugombea ubunge wa Arusha mjini ingawa hajawahi kutamka bayana. Kuhusu matatizo ya viongozi ambao uteuzi wao umetenguliwa, Rais anasema kwa muda wa miaka 2 wamekuwa wakigombana na kuchelewesha wananchi maendeleo. Mtazamaji, endelea kusubscribe, kucomment na kulike peji zetu zote. Mimi naitwa Mr. Updates wa Jamvi Online TV.
Kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.